Kuivunja serikali ya kaunti hiyo kwa kile wanasema ni ukosefu wa mwelekeo na kukiukwa kwa haki za wananchi wa kaunti hiyo kutokana na mgogoro wa muda mrefu kati ya gavana na bunge la kaunti. Haya yamejiri wakati gavana amewaapisha mawaziri wake watatu walioidhinishwa na bunge la kaunti baada ya wengine 7 kukataliwa. Na kwa taarifa hiyo na nyinginezo za kaunti, huyu hapa mwanahabari wetu George Kieru.
Kundi hilo la wataalamu kutoka kaunti ya Meru liliwasilisha hoja kwa Rais Ruto kumtaka kuivunja serikali ya kaunti hiyo kutokana na kile wanasema ni kukosa mwelekeo na mzozo usioisha kati ya bunge la kaunti na gavana. Watu hao wanasema kwamba wako tayari kukusanya sahihi za wakaazi wa Meru kuhalalisha pendekezo lao la kuvunja serikali ya kaunti.
We have petitioned ama tunajaribu kupetition president wetu wa Kenya, Bwana William Ruto ama Mheshimiwa William Ruto aweze kuvunjilia mbali kaunti yetu ya Meru, tuende uchaguzi tena, ndio watu warudi kwa kazi zao badala ya kuwa na hizo shida ambazo tuko nazo.
Hayo yamejiri wakati Gavana Kawira Mwangaza ameshuhudia kuapishwa kwa mawaziri watatu walioidhinishwa na bunge la kaunti, huku akisema kwamba hana budi kupunguza wizara zake kutoka 10 hadi kuwa 6 ili kufanikisha huduma kwa wakaazi. Kawira amewaita madiwani na wabunge wa Meru kwa mkutano wa upatanisho Alhamisi hii. Na katika kaunti ya Taita Taveta, Gavana Andrew Mwadime amepata pigo baada ya bunge la kaunti kuwakataa mawaziri 4 kati ya walioteuliwa kwenye baraza lake la mawaziri, wakisisitiza kuwa walioathiriwa walikosa kufikia tajriba inayohitajika kuendesha sekta walizopendekezwa kusimamia. Gavana atalazimika kuwasilisha majina mapya kwa bunge la kaunti kuchukua nafasi ya waliokataliwa. Waliokataliwa ni waziri mteule wa kilimo, mifugo na uvuvi Peter Mnene, waziri mteule wa ugatuzi, utumishi wa umma na utawala Christine Zige. Wengine ni waziri mteule wa ujenzi, miundombinu na uchukuzi Peter Mwandawiro na Josephine Marura Mwatibo aliyeteuliwa katika nafasi ya biashara, utalii. Katika kaunti ya Nakuru, Gavana Susan Kihika amezindua makasha ya kusafirisha dawa za thamani ya shilingi milioni 48, akisema shehena hiyo itasambazwa kwenye hospitali na zahanati zote za umma katika kaunti hiyo.
Consignment is worth 48 million shillings and it will be distributed to all our 16 hospitals and 178 rural health facilities. So in total, these supplies will get to 194 facilities across Nakuru County.
Kwingineko katika kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru ametoa mamlaka kwa naibu wake kusimamia mawaziri wa kaunti.
Do swear.
Akiongea katika hafla ya kuwaapisha mawaziri 10 wa kaunti hiyo, gavana alisema ana imani na naibu wake katika kutimiza wajibu wa kaunti kwa wakaazi.
Ensure that you report to him just like you report to me. When he calls you, it is me calling you. When he calls a meeting, it is me he's representing. He is usually in the office before 8, and I know very many people are very sad because he never leaves before 6 p.m. and they cannot leave when he's still in the office.
Wezi walivamia kanisa la Mutube Baptist katika mji wa Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi Jumanne usiku na kuiba bidhaa za muziki, kola ya kasisi na mafuta ya upako na kuficha vitu hivyo kwenye baa. Kasisi wa kanisa la Mutube Baptist Church Franklin Mutwiri aliambia vyombo vya habari kwamba alifahamishwa kuhusu wizi huo na mmoja wa waumini wake ambaye alikuwa ameenda kanisani kusali mwendo wa saa 2 asubuhi.
Na tukapata suspect wawili ambao tuliwabeba tukakuja na wao kuja hapa Kibumbu kwa ambayo inaitwa Ngaza. Tumekuta vitu zote za kanisa zimewekwa hapo.
George Kieru, NTV.